Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili ambalo kipindi kilichopita tulijaribu kuangalia mada ya 8, lakini pia katika kipindi hiki tutaendelea katika somo letu la Kiswahili, lakini pia niwakumbushe tu ni kwa wanafunzi wa darasa la 3. Na mada ambayo tutaizungumza katika kipindi hiki ni siku za wiki. Katika mada hii tutajaribu kuangalia vitu kadhaa ambavyo vinapatikana kuhusiana na mada yetu hapa, lakini pia tutajaribu kusoma siku za juma au siku za wiki, kwa maana kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho katika wiki. Maana hizi siku sasa ndo zinakuwa zinajirudia, siku moja baada ya mwisho wa wiki inaanza tena wiki nyingine. Utangulizi, kwa maana vitu ambavyo tutavizungumza katika mada yetu. Kitu cha kwanza utajifunza kutaja siku za juma kwa mfuatano wake. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima mwisho wa kipindi hiki uhakikishe unajua au unazifahamu kwanza siku za wiki, lakini pia unaweza ukazitaja kwa kufuata mtiririko wake, kwa maana kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho wa juma. Lakini kitu cha pili utajifunza kuelezea shughuli zinazofanyika katika hizo siku. Kwa maana zile siku ambazo za wiki kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho huwa hasa shughuli gani ambazo zinafanyika. Jambo la pili, lazima ukishazifahamu zile siku na ufahamu siku fulani, basi huwa kunakuwa na shughuli maalum au inayoendana na hiyo siku. Na jambo la mwisho utajifunza tarehe katika siku za juma katika kalenda. Kwa maana hapa pia tutapata muda kidogo tukaangalia kuhusiana au utajifunza kuhusiana na kalenda ni nini, lakini pia je, hizi siku ambazo tumeziangalia za wiki pia zinakuwa na tarehe yake. Sasa ile tarehe inatokana na kalenda. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu ambacho tutajifunza katika kipindi hiki. Kitu cha kwanza kuna bango bongo ambayo tunaanza nayo hapa kama inavyoonekana hapa, na hii hapa tutajaribu kuangalia fikiri, je, unazijua siku za juma? Kwa maana kabla hatujaanza rasmi kabisa kipindi chetu, hivi unazifahamu siku za juma? Je, unazijua siku za juma? Lakini kitu cha pili ambacho unapaswa ukitafakari kwa kina, je, unaweza kuzitaja kwa mfuatano wake? Kwa maana kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Hivi ni vitu viwili ambavyo kabla hatujaanza rasmi kipindi chetu unapaswa ujiulize kwanza. Baada ya hapo tunaona kuna picha hapa, kuna mwanafunzi wa darasa la tatu, lakini pia ameshika maputo. Haya ni maputo, picha kama tunavyoona, lakini kila puto imeandikwa siku ya wiki au siku ya juma. Unaona hapa kuna Jumapili, kuna Jumatatu, kuna Jumatano, kuna Alhamis, kuna Jumamosi, na kuna Jumamosi, lakini pia kuna Jumanne, lakini pia na Ijumaa. Maana Jumanne na Ijumaa. Kwa maana hizi ndio siku za wiki kama tunavyoona kwenye picha hapa. Tunaanza sasa kueleza, tunaanza moja kwa moja kwenye kueleza siku za juma kwa mfuatano wake. Kwa hiyo hapa tutaanza kueleza hizo siku za juma kwa mfuatano wake, kwa sababu ile picha ambayo tumeangalia tumejaribu tu kutazama hizo picha mbalimbali, amejaribu tu kuzitaja hizo siku, amezitaja lakini hajaziweka kwa mtiririko maalum. Kwanza tufahamu wiki ina siku 7 au siku za juma ziko 7, na ambazo hizi ndio zinatengeneza wiki. Kwa maana ili wiki kamiliki lazima iwe na siku 7. Hizi ndio siku za juma. Ya kwanza ni Jumatatu, ya pili Jumanne, ya tatu Jumatano, ya sita Alhamis, hiyo ni ya tano, ya nne ni Alhamis, ya tano ni Ijumaa, na ya sita ni Jumamosi, na saba na ya mwisho ni Jumapili. Kwa maana tunaanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo ukiangalia siku za juma hapa, kwanza tushafahamu ziko 7. Lakini siku hizi sasa inaanza Jumatatu mpaka Jumapili. Hizo ndo siku za wiki kama tulivyoziainisha hapo. Narudia tena: Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Tayari zishakamilika. Lakini wiki kwanza, wiki inaanza na Jumatatu na mwisho wa wiki ni Jumapili. Tunakuja sasa kwenye shughuli zinazofanyika katika siku za juma. Sasa hizi siku za juma hizi sasa nazo huwa zinakuwa na siku ambazo kama inavyoonekana hapa, shughuli zinazofanyika katika siku za juma kuanzia Jumatatu. Tukijaribu kuangalia hapa sasa, Jumatatu, siku ya Jumatatu ndio siku ya kwanza kabisa ya juma, siku ya shule na kazi. Kwa maana kama wewe ni mwanafunzi wa darasa la tatu, pia Jumatatu lazima uhakikishe unaenda shule, ni siku ya kwenda shule. Lakini pia ile nayo ni siku ya kazi. Shughuli mbalimbali za kiserikali au zile rasmi wanahesabia ni miongoni mwa siku za kufanya kazi. Maana unapoenda shule ukimkuta mwalimu na yeye mwalimu yeye haendi shule, lakini anaenda kazini. Kwa hiyo fahamu moja kwa moja ile nayo ni siku ya kazi. Juma ngapi? Jumanne, siku ya shule na kazi. Pia Jumanne, kwa hiyo kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis mpaka Ijumaa. Hizi zote ni siku za shule, lakini pia ni siku za kazi. Lakini sasa hiyo siku ya Ijumaa ile inaongezeka kitu kingine. Ile ni siku ya kazi, lakini pia ni siku ya shule, lakini pia ni siku ya ibada kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Na ndio maana siku ya Ijumaa sasa tunarudi saa 5 shuleni. Kwa nini tunarudi saa 5 shuleni? Ili wale waumini wa dini ya Kiislamu ndio siku yao ya kufanya ibada, hiyo siku ya Ijumaa. Tunakuja Jumamosi. Jumamosi ni siku ya mapumziko. Unaona kama tulivyoandika hapa, Jumamosi ni siku ya mapumziko. Japokuwa kuna baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo wanaitumia kwa ibada, lakini hii inaonekana kama ni siku ya mapumziko. Lakini Jumapili ni siku ya ibada kwa waumini wa dini ya Kikristo. Kwa kama wewe ni muumini wa dini ya Kikristo, nafikiri unafuatana na baba, mama, shangazi, mnaenda kanisani. Kwa hiyo sasa hizo ndo siku za wiki, lakini pia hizo ni kazi au shughuli ambazo zinafanyika kila siku ya juma katika wiki moja. Kwa maana itakapoisha Jumapili, baada ya ibada Jumatatu mnaanza tena wiki nyingine inayofuata mpaka tena Jumapili. Jumatatu inayofuata mnaendelea tena siku nyingine. Baada hapo sasa naweza nikakuuliza kidogo, unaweza kuangalia hivi unapokuwa nyumbani Jumapili unakuja shule? Jumapili unakuja shule, na kwa nini huji shule? Na kwa nini Jumatatu unakuja shule? Hivyo ni vitu ambavyo unapaswa uvizingatie. Shughuli zinazofanyika katika siku za juma. Shughuli zinazofanyika katika siku za juma. Kwa maana kama tulivyojaribu kuangalia hapo, nafikiri tayari itakuwa umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo tunakuja kwenye zoezi. Baada ya kusoma na kujaribu kuangalia vitu kama hivi, tutakuja kwenye zoezi, na hili zoezi sasa tutajaribu kuvifanyia kazi kwenye vitu ambavyo tumejifunza kuhusiana na kipindi chetu. Kitu cha kwanza, chora na uzipige siku za juma katika mfuatano wake. Anza na Jumatatu. Kwa hiyo utachora hata visanduku vyako 7, lakini kila kuanzia kisanduku cha kwanza utaandika hiyo siku mpaka Jumapili, lakini kwa kufuata utaratibu. Na ndio maana hapa ameanza anza na Jumatatu. Hilo swali la kwanza. Swali la pili, kuna siku ngapi katika juma? Nimeshasema hivi, juma ile ina wiki ngapi au wiki na siku ngapi? Jambo lingine ni siku zipi za juma unazokwenda shuleni? Kwa hiyo hizo siku ambazo umezitaja hapo juu ni siku ngapi ambazo huwa unaenda shuleni? Je, unakwenda shuleni siku za Jumamosi na Jumapili? Hivyo unaenda shuleni siku ya Jumamosi na Jumapili? Kama ndio unasema, kama hapana unasema na utoe Hizo sababu. Baada hapo tunakuja kwenye kalenda. Tumesema kwamba zile siku za wiki pia zinakuwa na kalenda. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia. Kwa mfano hapa tunaona kalenda yetu hapa Agosti 2018. Kwa maana mwezi Agosti mwaka 2018. Kwa hiyo tutaisoma vizuri hii kalenda alafu tutajibu maswali yatakayofuata. Tunaona hapa kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kama tulivyosema vile kwamba hizi siku za juma ziko saba. Na hapa ameanzia sasa, huu mwezi Agosti umeanzia tarehe 1. Mwezi Agosti, kwa Jumatano ya mwezi Agosti ni tarehe 1 mpaka kuendelea huku inaenda tena hapa tarehe tunavyosoma, maana tunaangalia siku hiyo ni tarehe ngapi. Kwa mfano tunaangalia hii wiki ya ngapi, lakini tunaangalia tarehe kama zinaonekana kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 31. Kwa hiyo utaisoma vizuri hii kalenda. Baada hapo utajibu haya maswali kama yanavyoonekana. Hii ni kalenda ya mwaka gani? Kwa hiyo nishasema pale ile ni kalenda ya mwaka gani. Swali la pili, mwezi huu ni wangapi katika mwaka? Tunaona je, ule ni mwezi wa ngapi katika mwaka? Tarehe 15 hadi 13, tarehe 15 mwezi wa 8 2018 ni siku gani? Kwa utasema pale, je, hivi ile tarehe 15 mwezi wa 8 2018 ile ni siku gani? Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ukitumia kalenda ile utapata hilo jibu. Je, tarehe 23 mwezi wa 8 2018 ni siku gani? Kwa hiyo utatumia tena pale, utaangalia tu hivi, je, juu pale tarehe, unaangalia tarehe 28. Je, ni siku gani ile? Unapata kufahamu moja kwa moja ni siku gani katika zile siku za juma. Mwisho wa mwezi Agosti ni tarehe ngapi? Kwa utasema, je, ule mwezi wa Agosti unaishia tarehe ngapi kwa mujibu wa kalenda ambayo tumeangalia. Mwezi Agosti una siku ngapi? Hapa inabidi uweke una siku ngapi za kwenda shule. Kwa hiyo utahesabu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa mwezi wote zile siku tano tano kwa zile wiki nne za mwezi Agosti. Kwa hiyo utapata idadi kwamba kumbe mwezi Agosti ilibidi nipaswe, kama ingekuwa labda ni 2018 mwaka huu, basi ilibidi tuende shule labda kwa siku 10 au 15 au 12 na kadhalika. Kwa hiyo utafanya hilo zoezi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.
Purchase your tracks